Yaani mtu akikaa kimya sio mjinga, bali ukimya ni jibu la mpumbavu. Sawa? Na huyu hapa mnayemuona sio kaka yangu mimi, bali ni mume wangu. Na heshima ifate mkondo wake.
Niambie.
Kuna joto sana leo. Angalau hapa kwa nje kidogo kuna nafuu.
Naona maisha yanazidi kuwa magumu kwangu.
Usiseme kwako, sema kwetu sote. Yaani kila kukicha afadhali ya jana.
Unajua hili swala mimi nilishalijua mapema sana. Tokea mwanzo nilishajua kwamba mwisho wake utakuwa mzuri. Lakini kwa sababu wewe ndio unaweza kwamba ulikuwa unajua kufanya. Ulikuwa hutaki kushauriwa.
Sawa, nakubali nimeshafanya makosa, lakini pia tunaweza tukarekebisha. Samahani, samahani kwa kila kitu nilichokufanyia na nilichokusababishia, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaishi yani hatuna amani tena.
Usijali. Maji yakimwagika hayazoleki. Na ukizoa utazoa tope. Najua ulikuwa na nia nzuri tu. Lakini jua kwamba ukipanga na Mungu naye anapanga. Unalopanga yeye anapangua. Naamini litapita, maisha yataenda.
Ah, nimekumbuka kitu. Mtoto nimempeleka kwa rafiki yangu, na mimi nataka niondoke hapa mjini, niende kijijini. Kila kitu kitakapoisha, haya mambo yote yakatulia, ndipo nitakaporudi.
Okay, haina shida. Kama unaamini kwamba mtoto umemweka katika mikono salama, sawa. Kinachotakiwa nawe kuwa makini huko uendako. Kuwa makini kwa sababu hakuna ijue kesho yake. Mimi nipo. Mungu akipenda utanikuta.
Sawa. Sawa.
Na nataka uondoke lini?
Kesho asubuhi, kama kesho nitakuwa vitu sijaviweka kwenye hali iliyokuwa sawa, basi kesho kutwa asubuhi.
Lea, Lea, Lea.
Odi. Odi odi.
Karibu.
Nashukuru.
Karibu shemeji.
Asante.
Za huko.
Nzuri.
Karibu ukae shemeji.
Ah, samahani mimi sio mkaaji. Mzee yupo?
Yupo.
Yupo.
Baba, kuna mgeni huko.
Nani tena sasa hivi?
Shemeji kaja.
Oh, mamko karibu.
Nashukuru.
Niwekee nipanga wewe. Naam. Karibu marhaba.
Shikamoo.
Karibu.
Kwema. Ah, mimi sio mkaaji sana, nimekuja tuzungumze kidogo tu.
Ndio ndio. Sawa sawa. Basi kwa sababu shemeji yako anapika, twende tu kazungumze vizuri. Lela, hebu leta kiti shemeji yako aje akae hapa.
Haya baba.
Asante baba, kinatosha hapa hapa. Lela, leta hicho kiti basi.
Haya.
Karibu kiti baba.
Nashukuru.
Ndio, sisi tupo hapa.
Ah, asante.
Naam.
Mzee, hapa nimekuja kwa jambo moja tu.
Lipi tena hilo?
Mzee, unafahamu Lea nimefanya vitu vingapi katika maisha yake,
Najua hilo.
lakini Lea amekuwa akinilipa vitu ambavyo sivyo mfano.
Kama vipi hivi?
Lea ananiibia. Lea mimi nimesacrifice maisha yangu kwa sababu yake. Nimehatarisha maisha yangu kwa sababu ya Lea. Lakini Lea kibaya zaidi, mimi kibaya zaidi alichonikwaza, Lea ameniibia mpaka mtoto wangu. Amenidhulumu mtoto wangu mzee. Amemuondoa mbele ya macho yangu kabisa.
Kampeleka wapi?
Lea anakuja ananiambia mtoto sio wa kwangu, nimelea mtoto, nimelea mimba mpaka mtoto, alafu anakuja ananiambia mtoto sio wa kwangu. Na kibaya zaidi mtoto simuoni mzee. Mimi ninachotaka ni mwanangu.
Sawa.
Mimi sioni hatari kufanya kitu chochote ili mradi nimpate mtoto wangu.
Lakini mwanangu hapo mimi napenda kitu kimoja. Sababu yeye anasema, wewe unasema kwamba mtoto ni wako. Yeye anasema mtoto si wako. Mimi napenda mje wote wawili hapa tuzungumze pamoja.
Mzee, hili swala lilipofikia sasa hivi mimi sidhani kama ni la kuzungumza. Mimi kuja kuzungumza hapa ndo kama hivi. Hili swala mimi ninachomtaka ni mwanangu, na mimi niko tayari kufanya chochote ili mradi nimpate mwanangu. Kwa gharama yoyote ile mzee, nitampata mwanangu. Na nikimpata mwanangu ndio itakapojulikana mtoto ni wangu au si wangu.
Sawa.
DNA zipo, gharama yoyote ile mzee.
Hilo la DNA mimi nalikubali kabisa. Lakini nataka mje wawili nyote hapa tuzungumze pamoja hilo jambo liwe sawa sawa kabisa.
Mzee, mimi kurudi kuongea hapa labda awe niko na mwanangu au kuja kufanya tukio la ajabu kwenye mji huu.
Yeah. Toba. Kitu cha ajabu. Mwanangu hilo lako mwenyewe hilo. La, balaa gani ya Rabbi Alamin. Mola wangu. Safi. Lela. Lela.
Abe.
Hebu nipe simu yangu hapa niongee.